Rais Ruto huko Pwani. Rais amewataka wanasiasa kuzika tofauti na uhasama baina yao na kushikana ili kutimiza ahadi zao kwa Wakenya. Akikamilisha ziara yake eneo la Pwani, rais ameonekana kurejelea tofauti kati ya viongozi wa Pwani waliozozana hadharani eneo bunge la Nyali. Rais alikamilisha ziara yake ya Pwani kwa kuzuru kaunti ya Tana River.
Hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa taasisi ya kiufundi ya Nyali iligeuka kuwa ubabe wa viongozi baina ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali na mwenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Hassan Omar, viongozi hao wakitofautiana hadharani kiasi cha Rais William Ruto kuwataka wanasiasa kuzika tofauti zao.
Tuache huu hasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja.
Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunyoane vizuri hapa.
Nawaomba ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele.
Ujio wa Ali Hassan Joho kwenye baraza la mawaziri pia ukionekana kuibua tumbo joto.
Kwa moyo mkunjufu, Rais, wacha tupambane na siasa ya hapa chini, wewe pambana na ya juu. Waswahili wanasema kama noma na iwe, kama noma na iwe. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya.
Na mimi nikisema hivyo, mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi, si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na gavana na seneta? Si hata rais nyinyi ndio kusema? Basi sawa sawa. So mimi nawasihi hata katika mashindano tuweke umoja wa Wakenya na tuweke maslahi ya taifa letu mbele ya maslahi ya viongozi.
Rais Ruto alifululiza hadi kaunti ya Tana River alipozindua miradi ya maendeleo katika maeneo bunge ya Bura na Garsen, ikiwemo uzinduzi wa mradi wa stima katika shule ya upili ya Ashaka. Rais Ruto akitoa ahadi kochokocho.
Tunanunua boat 25 mpya tuwapatie hawa vijana waweze kufanya deep sea fishing, watuletee samaki, wajiongezee mapato, tupate chakula na tuzalishe uchumi wa pwani.
Anapokamilisha ziara yake Pwani, Rais William Ruto amewataka viongozi kutoka kaunti Mombasa kudumisha umoja ili kuwafaidi wenyeji. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naye kiongozi wa chama cha ODM